Mradi wa umeme wa Stiegler's Gorge uliasisiwa na marehemu baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere miaka ya 1970. Mwalimu Nyerere alianzisha wazo la kujenga mradi huu mkubwa ili kuondoa tatizo la umeme nchini, lakini pia ili kuongeza tija ya uzalishaji viwandani. Ni miaka zaidi ya 40 sasa toka tafiti ya kuzalisha umeme katika maporomoko ya mto Rufiji maarufu kama Stiegler's Gorge kufanyika. Wapo waandishi ambao wamejaribu kuzungumza kinagaubaga juu ya historia fupi ya asili ya jina la Stiegler's Gorge, wakihusisha na mambo mengi. Kwa mujibu wa kitabu cha Tanzania The Limit to Development from Above ambacho kimeandikwa na Kjell Havnevik, kimeainisha kuwa asili ya jina hilo ni kutokana na tukio la mwaka 1907 ambapo Stiegler alikanyaga kanyagwa na tembo hadi kufariki dunia. Wao wanadai kuwa Stiegler alikuwa mawindoni katika pori hilo, alikanyaga kanyagwa na tembo hadi kufariki na mwili wake kukutwa kwenye maporomoko ya mto huo. Hata hivyo, vyanzo vingine vinadai kuwa Stiegler hakuuawa na tembo, bali isivyo bahati alianguka ndani ya bonde hilo na kupoteza maisha. Kwa ujumla, simulizi ya kifo cha Stiegler katika eneo hilo la maporomoko ya mto Rufiji ndiyo iliyozaa jina Stiegler's Gorge. Mtandao wa kimataifa wa African Torah unaeleza bonde la Stiegler's Gorge kuwa linafanana kwa ukaribu na lile la Canyon la nchini Marekani. Kwa mujibu wa African Torah ni kwamba Stiegler's Gorge ni sehemu ya mto Rufiji ndani ya pori la akiba la Selous. Eneo hilo linatajwa kama mpalio mwembamba wenye urefu wa kilomita 8, pana wa mita 50 na kina kutoka kilele chake cha maji ni mita 100. Mradi huu ambao unajengwa katika maporomoko ya mto Rufiji ndani ya hifadhi ya Selous ulikuwa ukipingwa na baadhi ya taasisi zinazoshughulika na hifadhi za mazingira, ekolojia, utamaduni na wanyamapori, hasa WWF na hasa UNESCO. Hoja kubwa waliokuwa wakitoa wadau hawa wa mazingira na uhifadhi na hata wanaikolojia ni kuwa endapo Tanzania itaendeleza mradi huu mkubwa wa umeme, basi mambo mengi yafuatayo yanaweza kutokea. Kwanza, walidai mradi huu utapelekea kukauka kwa vyanzo vya maji ndani ya mto Rufiji ambayo hutegemewa na wanyama kwenye pori hilo na nje ya pori hilo, hivyo kuathiri sekta ya utalii. Pia wanadai mradi huu utapelekea kupungua kwa rutuba katika ardhi na mazingira ya delta ya mto Rufiji, hivyo kuathiri kilimo. Wadau hao wa mazingira na ekolojia walidai pia mradi huu utasababisha kupungua kwa samaki, hasa wale aina ya kambakochi na wengine wanaopatikana eneo hilo, hivyo kuathiri maisha ya wananchi wengi wanaopakana na eneo hili. Pia walidai mradi huu utapelekea mmomonyoko mkubwa wa ardhi ambao ni hatari kwa mazingira ya eneo hilo. Lakini tafiti zingine zilizofanyika duniani zinaonyesha kuwa uzalishaji umeme kwa njia ya maji ni salama zaidi, kwani kutasaidia kutunza mazingira, lakini pia kuna faida ya kiuchumi ambao unatumia gharama kidogo kuliko uzalishaji umeme kwa njia nyingine yoyote ile. Utafiti uliofanywa miaka ya 70 na mwanzoni mwa miaka ya 80, yani mwaka 1978 hadi mwaka 1980 na shirika la kuendeleza bonde la mto Rufiji Rubada kwa kushirikiana na kampuni ya kigeni ya MS Norplan Hafsland ulionyesha kuwa mradi wa Stiegler's Gorge una uwezo mkubwa wa kuzalisha umeme mwingi wa maji, yani hydropower, zaidi ya umeme ambao Tanzania inauhitaji. Matokeo ya utafiti huo pia yalionyesha kuwa mpalio wa Stiegler's Gorge una uwezo wa kuhimili mitambo mitatu mikubwa ya kuzalisha umeme. Mheshimiwa Rais wa Tanzania Daktari John Pombe Joseph Magufuli, baada ya kuzingatia mambo mengi hasa faida za mradi huu, ndipo aliamua kufanya maamuzi sahihi ambayo watangulizi wake wote hawakuweza kufanya. Mheshimiwa Rais Magufuli alifanya maamuzi haya baada ya kuona mradi huu ukiendelezwa utazalisha umeme megawatt zaidi ya 2100, yaani umeme mwingi kuliko tulionao hivi sasa nchini Tanzania. Umeme huu unakuja kumbeba zaidi Mtanzania wa chini ambaye alikuwa akinunua umeme kwa bei kubwa. Kukamilika kwa mradi huu maana yake ni kwamba Tanzania itaizidi Kenya ambaye ni kinara wa kuzalisha umeme Afrika Mashariki, akizalisha megawatt zaidi ya 2250, huku raia wake asilimia 64.5 wakipata huduma hii kwa uhakika.
Kwa mfano, ukizalisha umeme kwa njia ya maji, kila uniti moja itagharimu kiasi cha shilingi 36, wakati kuzalisha umeme kwa njia nyingine gharama huwa juu zaidi. Tukichukulia mfano umeme wa nyuklia, kila uniti moja inagharimu shilingi 65. Umeme wa jua na upepo, kila uniti moja hugharimu shilingi 103.05. Umeme wa makaa ya mawe, kila uniti moja hugharimu shilingi 118. Umeme wa gesi, kila uniti moja hugharimu shilingi 147, na umeme ghali zaidi ni ule wa mafuta ambapo kila uniti moja hugharimu shilingi 426. Hapo kwa kawaida utaona namna mradi huu mkubwa utakavyosaidia Tanzania. Katika tafiti zilizofanyika hivi karibuni, Tanzania ni miongoni mwa nchi zinazozalisha umeme kwa gharama kubwa sana kwa uniti moja ukilinganisha na nchi nyingine. Tukichukulia mfano, Tanzania hutumia dola za Marekani senti 10.7 kwa uniti moja, huku nchi nyingine mfano Misri wanazalisha kwa dola 4.6, Afrika Kusini 7.4, Ethiopia 2.4 na India 6.8. Leo hii linapotajwa jina la Stiegler's Gorge, fikra za Watanzania zinajielekeza kwenye faida moja tu ambayo ni ukombozi wa uchumi wa taifa hili. Faida hiyo si nyingine bali ni nishati ya umeme. Kama ambavyo Rais Daktari John Pombe Joseph Magufuli wa Tanzania amekuwa na shauku ya kutengeneza bwawa la maji kwenye bonde hilo ambalo litakuwa na uwezo wa kuzalisha megawati 2100 za umeme. Kusudio hilo si geni, bali ni mwendelezo wa kutimiza dhamira ambayo aliiweka hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere takriban miongo minne iliyopita. Mwalimu Nyerere alikuwa na wazo la kujenga bwawa la umeme katika eneo hilo ili kusaidia nchi kupata umeme wa kutosha. Kama mradi huu utakamilika, unatajwa kwamba utazalisha umeme maradufu ya unaozalishwa hivi sasa, na mazingira hayo yatasaidia kupatikana umeme wa uhakika kwa nchi nzima. Kwa muktadha huo, dhamira ya sasa ya Rais Magufuli inakusudia kuwepo kwa nishati ya umeme inayojitosheleza ili kukidhi dira ya serikali ya kujenga uchumi wa viwanda ambao ni mhimili mkubwa wa lengo la nchi kuingia kwenye uchumi wa kati. Katika kutimiza dhamira ya mradi wa uzalishaji mkubwa wa umeme kutoka kwenye bonde la Stiegler's Gorge, Rais Magufuli amesisitiza umuhimu wa kujenga bwawa la kuzalisha umeme kwenye eneo la Stiegler's Gorge. Pamoja na hayo lakini pia mradi huu hadi kukamilika kwake pia utaleta faida nyingi. Kwa mfano, Waziri Kalemani akiwakabidhi makandarasi aliwahi kusema faida zifuatazo ambazo pia zinatokana na mradi huu. Dr. Kalemani alitaja manufaa ya mradi huu ikiwemo kuifanya nchi kuwa na umeme wa uhakika na wa kutosha utakaosaidia maendeleo ya uchumi wa viwanda na maendeleo endelevu ya wananchi. Hii ni kwa kuwa umeme utakuwa upo kwenye chanzo kikubwa na cha uhakika, huku umeme unaozalishwa ukiwa ni mwingi wa kuwatosha Watanzania wote na kuuzwa nje ya nchi. Mbali na hiyo, alisema pia nchi itakuwa na maji ya uhakika kwa kilimo cha umwagiliaji, hivyo kuongeza uzalishaji wa mazao na ufugaji katika eneo lililopo chini ya mradi wa maporomoko ya mto Rufiji. Kwa msingi huu pia umeme wa maji ni rafiki kwa mazingira na utapunguza ukataji wa miti na kutunza mazingira yetu, na itaokoa miti inayokatwa kwa ajili ya kuni na mkaa kwa watu kutumia umeme. Takriban tani milioni 2.3 za mkaa kwa mwaka zinatumia miti milioni 30. Hivyo basi uwepo wa mradi huu utasaidia kupunguza ukataji wa miti. Hivi sasa kila siku kunavunwa hekari 583 ya miti kwa mwaka. Eneo la Selous lina ukubwa wa hekari milioni 5, hivyo kwa ukataji huu wa miti baada ya miaka 15 tu Selous inaweza kupotea. Nikimnukuu anasema kuongeza mapato ya nchi kutokana na kustawi kwa shughuli za kitalii katika eneo la mradi, kuvutia uwekezaji katika sekta ya viwanda na sekta mbalimbali za uchumi kutokana na kuwepo kwa umeme wa uhakika na wa bei nafuu, hivyo kupunguza tatizo la ajira, mwisho wa kunukuu. Nikiendelea kumnukuu Dr. Kalemani anasema kupunguza athari za mafanikio ya mto Rufiji kwa wakazi waliopo maeneo ya Rufiji chini hadi delta ya mto Rufiji na kuongeza pato la taifa na lishe kutokana na mazao ya uvuvi, alisema Daktari Kalemani. Kwa muktadha huu tunaona namna mradi huu ulivyo na matokeo makubwa, hasa matokeo chanya kwa nchi ya Tanzania. Tanzania ambayo inataka kuwa nchi ya viwanda inahitaji umeme wa hakika, na mradi huu unaoisha miaka michache ijayo utaipatia Tanzania faida kubwa. Kwa mradi huu, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari John Pombe Joseph Magufuli anaandika historia kubwa ambayo itamfanya akumbukwe vizazi na vizazi.
Kufikia hapo, hapana shaka utakuwa umefahamu mradi wa Stiegler's Gorge. Mimi ni msimulizi wako Esau Gorin na mwandaaji wa makala hii ni Elias Ndabila.